Wanatamani kuwa na wachezaji kama kina Marcelo, wanatamani kuwa na wachezaji kama kina Okello Ke Haaland, lakini pesa wanayo, shida ndio inapokuja. Kwa sababu huwezi kama Okello watu waliokuwa wanamtaka kwa sajili, yani waliokuwa wamemtolea macho watoto wa Mudi, lakini kwa sababu wana uongozi uliokuwa chupili chupili, pesa yenyewe mpaka kae babu, dada, shangazi, mjomba ndo pesa usajili itoke, wameshindwa kumnasa. Na nani huyu nani Marcelo mwenye nani huyu Haaland mwenyewe Okello, yeye mwenyewe aliangalia kwanza na kwenda kwa watoto wa Mudi kwanza kwenye ligi ya mabingwa anafika wapi? Hapo ndio shida ilipokuja, kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa hafiki kokote, yani muda si mrefu anakwenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Wewe mtu sasa hivi debe tupo lina hata point, alafu wewe msajili Haaland aenda akashiriki ligi kuu na wakati anataka aonekane am professional international, yani kimataifa, na ndio maana alikataa ile ofa, akaambia bora niende kwenye timu ya mabingwa, ndio Yanga yule pale. Watoto wa Mudi waendelee kuokotana kina Kibabage, sisi tunaleta wachezaji wanaokota Kibabage, sio wala ndio mwisho wa siku pia sare kule.
Kwa hiyo mpinzani wako unaamini ana pesa za kutoka?
Kwanza waandishi wa habari mnaposema mpinzani, ni mtoto wa Mudi sasa hivi sio mpinzani sasa hivi, ni mpinzani wangu Azam mfunga madishi na Tabora kidogo, lakini mtoto wa Mudi sasa hivi hadhi yake mwambie Dodoma Jiji, hata Dodoma Jiji ana viwango. Mimi sina mpinzani mtoto wa Mudi, kwanza anakwenda kucheza naye sio mtani.